Ndugu waandishi wa habari, tumekutana tena kwa mara nyingine ili kuhabarisha umma juu ya utendaji kazi wa TAKUKURU mkoa wa Tanga kwa kipindi cha Julai mpaka Septemba mwaka 2023. Na bila shaka mtakuwa mnafahamu majukumu ya TAKUKURU. Tuna maeneo matatu na ndiyo maeneo ambayo tutatoa taarifa na ndiyo maeneo ambayo tunayafanyia kazi kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa sura ya 329 marejeo ya mwaka 2002. Tukianza na eneo la kwanza ambalo ni eneo la uzuiaji rushwa. Katika eneo la uzuiaji rushwa tuna majukumu mawili. Tuna ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo, tuna uchambuzi wa mifumo, majukumu makuu, lakini yapo majukumu mengine yanayoendana na majukumu haya. Tukianza na ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo. Katika kipindi tajwa kwa maana ya Julai mpaka Septemba mwaka 2023, kwa upande wa uzuiaji rushwa tumefuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo 60 yenye thamani ya shilingi bilioni 10 milioni 621 271,204. Na katika ufuatiliaji huo, kati ya hiyo miradi 60, miradi 28 yenye thamani ya bilioni 5 na milioni 72 ilibainika kuwa na mapungufu ambayo tulishauri namna ya kurekebisha mapungufu hayo kupitia vikao tulivyoitisha na wadau wa maeneo husika. Na kwa taarifa zaidi tumefafanua. Nitakupa kiambatisho. Kuna viambatisho viko sita. Katika kiambatisho cha kwanza ndio kuna ufafanuzi kuhusiana na ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo. Tumefafanua miradi iliyofuatiliwa. Katika hiyo 28 ambayo tulikuta ina kasoro, tumeweka kasoro zilizojitokeza na ushauri ambao tuliutoa pamoja na hatua zilizochukuliwa ili kurekebisha kasoro hizo. Lakini pia tulifanya vikao na wadau wa utekelezaji wa miradi ya BOOST. Nafikiri mnafahamu kwamba hivi karibuni, miezi michache iliyopita, tulikuwa na miradi ya BOOST na sisi tulifanya vikao kabla ya miradi hiyo kuanza na baada ya miradi hiyo kukamilika, na tulitoa mrejesho wa ufuatiliaji wa miradi hiyo. Sasa nimesema tulifanya vikao kabla na tulifanya vikao baada. Tulikuwa na malengo gani? Malengo ya vikao kabla ya miradi kuanza yalikuwa ni kuziba mianya ya rushwa katika utekelezaji wa miradi ya BOOST, na malengo ya vikao vya mrejesho baada ya ufuatiliaji yalikuwa ni kuziba mianya ya rushwa katika miradi mingine inayoendelea kutekelezwa katika halmashauri za mkoa wa Tanga.